Baba.
Amina.
Tunaomba tukufahamu majina yako, lakini pia utuambie ni nani hapa kwenye kanisa la Hosana.
Naitwa Charles John Mangula. Hosana ni katibu wa Hosana na ni mwenyekiti wa ujenzi wa makanisa ya Hosana. Amen.
Mkiwa mnaadhimisha mwaka mmoja toka mmempoteza baba yenu, umejifunza nini na sasa hivi una lipi la kuzungumza kwa siku ya leo?
Maendeleo ni mazuri, Mungu anatupigania. Maana baba alituacha katika hali ngumu kidogo, na mbeba maono ndio alikuwa yeye. Kwa hiyo haiwi kazi nyepesi, ila tu Mungu anatupambania. Tuko na mama ambaye ni mchungaji wetu, tunasonga mbele na huduma imesimama, na leo tunakamilisha mwaka toka baba tutoke. Naamini ndio tunafungua ukurasa mpya wa Hosana Assemblies of God. Amen.
Kwa ndani ya huu mwaka mmoja, wewe kama mzee wa kanisa, mko na mama mchungaji sasa ambaye ni mbeba maono ambaye amechukua kijiti kutoka kwa baba. Unaweza ukazungumziaje mchango wa mama kwa kuhakikisha hili kanisa mpaka sasa hivi limeendelea kusimama?
Mchango wa mama ni mkubwa, bado anaendelea kulea vijana, bado anaendelea kufufua vipaji vya watu. Waimbaji wako hapa, wachungaji wako hapa, wainjilisti wako hapa. Na mama kiukweli kakipokea kijiti vizuri. Amen.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimepwaya baada ya baba kuondoka, bado kasi imekuwa ni ile ile.
Ni baba kaondoka, lakini huduma bado inaendelea vile vile baba alivyokuwepo na inazidi kupamba moto. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongera na huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Tunaomba tukufahamu, anayekutazama sasa hivi tufahamu unaitwa nani, mchungaji nani na unamtumikia Mungu wapi?
Mimi naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama. Nina kanisa pale Airport Karakata na nina kanisa picha ya ndege pale, niko chini ya Redeemed Gospel Church. Yes.
Hapa leo ni siku ibada ya kuadhimisha mwaka mmoja toka baba yetu na mtumishi wa Mungu alipototoka. Wewe kama mtumishi wa Mungu pengine ulikuwa unamfahamu, leo hii ameacha kijiti kwa mama, una lipi la kuzungumza?
Yaani mimi si kwamba tu kama pengine nilikuwa namfahamu, mimi alikuwa ni kakaangu. Ya wakati naanza kuimba ndio mtu ambaye alikuwa ananitia moyo sana pamoja na mama. Kwa alikuwa ni mtu wangu wa karibu tu. Yaani hata nilipokuwa nimekaa pale nikasema, nikimwangalia pale kwenye picha nikamwambia mtu nikasema ingekuwa ni kukata rufaa tungekata rufaa, yule baba singeondoka. Kwa sababu upendo aliokuwa nao Mwansasu ulikuwa ni mkubwa sana. Alikuwa hajui kubagua mtu. Alikuwa hajui kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, yani kwake wote ambao wanamsogelea walikuwa wa kwake. Kwa hiyo ameondoka. Mimi huwa namwamini sana Mungu afanyagi makosa. Kama Mwansasu ameondoka, maana Mungu amemwamini huyu mama aliyopo kwamba anaweza kusukuma ili gurudumu likafika pale Mungu alimkusudia Mwansasu lifike. Na ninamjua huyu mama, ninaamini ili gurudumu litafika. Sina mashaka wala hofu. Yes.
Unamuona ni mwanamke wa namna gani mama mchungaji ambaye amechukua kijiti cha mume wake?
Huyu mwanamke kwanza namuona ni mwanamke mmoja mwenye hekima sana. Huyo mama Mwansasu sio mtu muongeaji, ni mtu wa matendo. Toka nimjue sijawahi kujua tabia yake kwa sababu ni mpole. Ni mtu ambaye sio muongeaji, lakini ana ujasiri mwingi. Sasa mtu ambaye ni jasiri ogopa sana. Alafu aongei maneno kidogo, kazi kubwa. Kwa ninamkubali.
Vitendo zaidi.
Sana.
Barikiwe sana mchungaji.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana.